Naibu Waziri Kipanga amewasimamisha kazi viongozi hao katika ziara yake aliyoifanya katika visiwa vya Mafia ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa chuo cha VETA kinachojengwa na serikali katika visiwa vya Mafia ili kuwapatia msaada vijana wengi wanaotoka katika visiwa hivyo nafasi ya kujifunza ufundi wa fani mbalimbali. Amewataja viongozi waliosimamishwa kazi kuwa ni mkuu wa chuo cha VETA mkoa wa Lindi, afisa ugavi wa chuo hicho, mkaguzi wa ndani pamoja na mhasibu wa chuo hicho. Aidha, ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kuchunguza mradi huo ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Hawa jamaa, huyu afisa manunuzi, huyu bwana mhasibu huyu, sawa, yule mkuu wa kichuo, sawa, na kama kuna mkaguzi wa ndani pale, hawa watu ni lazima kwanza wasimame shughuli. Tuachie hii. Mtu wa TAKUKURU yuko wapi? Upo eh? Hebu mtatusaidia hii ngoma. Sawa? Utasaidiana na mtu wa TAKUKURU wa kule nini? Lindi. Hebu tuchunguzieni hawa jamaa kama hawakuwa na interest na hii project. Walifanya kwa nia gani ya kuwapa kazi watu ambao wakijua kabisa kwamba ni mtumishi wa pale pale na ana interest kwenye VETA. Wakampa kazi hapa, wakaparalyze kazi hapa kutoka Januari mpaka sasa hivi. Alafu wanatuambia bahati mbaya. Kwa hiyo hawa kwanza wanasimama shughuli. Wanasimama kazi kwanza. Kupisha huo uchunguzi. Taratibu nyingine za kiutumishi zitafuata baada ya hapo.
Kaimu mkurugenzi rasilimali watu na utawala VETA makao makuu Felix Stark amesema kuanzia sasa watafanyia kazi mapungufu yote yaliyojitokeza hapo awali ili kuhakikisha ujenzi wa majengo hayo unakamilika kama inavyostahili.
Tumetoa ufafanuzi kwa Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya mapungufu mbalimbali yaliyopo kwenye saiti yetu, na kama mlivyosikia tumeahidi kuyafanyia kazi yote ambayo yamekuwa kama ni mapungufu kwenye utekelezaji wa mradi huu. Amesisitiza masuala ya compliance katika taratibu zote za manunuzi, usimamizi wa ujenzi na kadhalika. Kulikuwa na mapungufu ya mikataba, kulikuwa na upungufu ya procedure mbalimbali za manunuzi na kadhalika. Yote hayo tunakwenda kuwekea mikakati tuyatekeleze ili chuo hiki kijengwe na kukamilika kwa wakati kwa kuzingatia ubora uliokusudiwa, lakini pia kwa thamani ya pesa ili Tanzania ikanufaike na mafundi kutoka VETA.
Mradi wa ujenzi wa chuo hicho utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.6 hadi kukamilika kwake. Nikiripoti kutoka wilayani Mafia mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.